Ama Geita au Mtibwa Sugar. Limo la Geita, limo la Tanzania. Habari Geita, habari Tanzania. Karibu sana, hii ni National Bank. Karibu sana katika matangazo haya. Mimi ni Gwalugano Mwakalobo, Mwakalobo JR, kukusimulia dakika zote 90 za mchezo huu tukianza na 45 wakati huu. Jaribu kutafuta namna ya kupata chochote mapema Mtibwa Sugar. Je, itawezekana ama itakuwaje? Wanajaribu kuwapunguza hapa, kupita katikati yao alikuwa ni George Makanga, lakini wakakomaa vidume, wakasema huwezi kupita. Hata hivyo ikazaa foul na inakwenda kuwa ni free kick ambao ni moja kwa moja inaelekea Geita Gold. Yuko pale Said Hamisi Juma Ndemla. Wakati huo huku mpango wa kujiweka sawa kuhakikisha kwamba mashambulizi hayawi hatari, ama hii kiki ambayo inakwenda kupigwa. Haya, imepita Said Juma Ndemla, ni goal kick, shot off target ya kwanza katika mchezo huu. Alirukaruka pale akaachiwa Said Hamisi Juma Ndemla. Ametuliza kwa uzuri Wadhi Salum Juma. Wazi anapunguza umbali, lakini anakwenda kudhibitiwa vizuri na Kevin Nashon, mchezaji wa zamani wa JKT Tanzania ambaye ameshuka daraja, yuko ndani ya kikosi cha Geita Gold. Kaambia uwezi ukapita hapa. Awadhi anakwenda kuichonga ile, ni Said Hamis Juma Ndemla, mzee wa mashuti, pambanisha sasa kwenye box, cheza hiyo ka mikononi mwa Khomein Abubakar, weka pembeni kule taikuta. Lakini mazingira mengine ya assist ni pamoja na kuchonga kona namna hii. Amos Charles Kadikilo weka kwenye box huku, lakini anakaa vizuri Mtibwa. Anaipata ile, ameikuta Isaac Kachwele. Anapunguza umbali wa lango la Geita Gold. Anaulizwa tuko huku, lakini pasi inakataa ile. Inazimwa kwa uzuri sana. Mpira mrefu mbele huku, haya. Oh, mpira unaelekea kwenye lango, nafasi hapa. Lakini anakataa Abu Twalib Msheri. Almanusura, Almanusura, shamba la miwa, waingie wadudu wa kuteketeza mizizi. Almanusura, Abu Twalib Msheri amehakikisha usalama wa Mtibwa Sugar walau, lakini hata hivyo inakuwa ni kona. Chongwa anaingizwa kwenye box huku, bado inapambanishwa. Tafanyaje? Cheza ida nzuri, lakini yupo pale Abu Twalib, kamata kwa utulivu mkubwa sana mpira ule. Ni hatari kama Tanzania haitajivunia Abu Twalib Msheri. Najipanga kupiga free kick hii. Ni Raymond Masota ameleta moja kwa moja ndefu kwenye box huku, cheza! Amazing save kutoka kwa Abu Twalib Msheri, anaweka salama Mtibwa Sugar. Ilikuwa kama masiara hivi, iliinuliwa na Raymond Masota. Anasema yes, hivi ni miongoni mwa vitu hatari ama vizuri vilivyotokea katika mchezo huu. Alionyesha umahiri wake Abu Twalib Msheri, kichwa kizuri kilipigwa hapa, akasema siwezi kuruhusu. Shachia mkononi yule Ame Ibrahim Kachwele meleta katikati huku. Haya, wanaomiliki wao Mtibwa. Amis Amini Hassan Kibailo. Kibailo ameikata pembeni huku, inaletwa katikati kwa uzuri sana, impenyezwa ndani ya box. Haya, mtu yuko chini, mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty, anafunika mkwaju wa penalty.
Aliwekwa chini Awadhi Salum Juma wakati Mtibwa akijaribu kufanya shambulizi. Mwamuzi Jackson Samuel bila hiana, Kadikilo na Kevin Nashon walikwenda kumdhibiti Awadhi Salum Juma, na aliyekabidhiwa jukumu hili si mwingine ni Boban Bogere Zirintusa. Alifunga goli moja tu msimu uliopita. Msimu huu anaanza vipi ndani ya NBC Premier League, Nyankumbu Stadium dhidi ya Geita Gold Football Club. Boban Bogere Zirintusa! Oh! Hii ni sababu kwa nini pengine Benedict Tinoko anaanzia bench, amesave Komeni Abubakar. Mzuri. Penalty ilikuwa hapa. Musa Kadikilo aliugusa mkono. Boban Bogere Zirintusa akaipima vizuri, lakini alikuwa imara zaidi Komeni Abubakar. Hii ni sababu nyingine kwa nini Benedict Tinoko yuko bench na ameanza yeye. Tafuta njia lakini imeshindikana. Haya, Said Hamisi Juma Ndemla tanguliza mpira mrefu, inaweza kuwa ni nafasi kwa Mtibwa. Ameshapitwa mlinda lango, lakini inakuwa ni kona ama ni goal kick.
Bernardo Silva. Cancelo Silva tena Bernardo. Joao Cancelo. Joao ingiza majalo ndani kukataa kule defender ule. Kinaondoshwa kwa bado.
Hapa kwenye box tena Daniel Ruben amejipiga chenga. Daniel Ruben Lianga! Daniel Ruben Lianga anawauliza mnataka nini Geita? Timo Geita hapa. Tazama hiyo, alijikanyaga Mtibwa Sugar. Uzoefu na uwezo wa Daniel Ruben Lianga ukamaliza mzizi wa fitna. Abu Twalib Msheri ajaribu kucheza lakini wapi? Kwenye corner flag Daniel Ruben Lianga akawauliza vipi? Oh yeah, nafasi hapa Geita wanaitengeneza. Bado alikomaa nayo Ibrahim Ame. Lakini mpira unachukuliwa na Mtibwa. Cheza back pass huku kwa Abu Twalib Msheri nahodha. Oh, mbele ya George Mpole anakwenda kutoa nje. Ruka haraka, anarusha haraka haraka. George Mpole. George Mpole. Kaa vizuri Mpole. Oh, lakini Abu Twalib Msheri ana save ile shuti. Kisikia kuvurugwa ndio huku. Abu Twalib alitoka, ukarushwa haraka haraka. George Mpole akagundua hayupo, Abu Twalib akajaribu, lakini Abu Twalib alikuwa pale on time. Ila shuti lilikuwa ni kali, akapambana navyo vilivyo. Nasa na Juma na mbali, mpira uko kwenye umiliki wa Mtibwa. Said Hamis Juma Ndemla poteza mpira huu hapa. Itakuwaje? Hamis Juma Ndemla ameurudisha mpira kwenye umiliki wa Mtibwa. Na kwa ni afadhali Kibailo anaitanguliza mbele tena. Itawezekana. Wanatafuta kulevel scoreboard hapa Mtibwa. Lakini ngoma si nyepesi. George Makanga. Kibailo anaipambanisha kwenye box, kumewapita wote hao. Wanaseti mpango. Wana level scoreboard Mtibwa Sugar. Dhahabu inatiwa mchanga. Mambo yanaharibika ndani ya dimba la Nyankumbu mbele ya wenyeji Geita Gold. Wana level scoreboard Mtibwa Sugar. Ni yule yule aliye miss penalty, Boban Bogere Zirintusa. Anaambia samani, mlinidai goli, nimewalipa goli. Wanaletwa kati Geita Gold. Hapa ni mazingira ambao goli la kusawazishwa limetokea, bonge moja la goli. What a beautiful one. Boban Bogere Zirintusa alitaka radhi kwanza, afu akachagua wapi aiweke. Hapa ndipo akaonesha ukubwa wake. Ili ndio goli ambalo Zirintusa Bugere akaliweka kwenye kamba, akampa mtihani Khomeini Abubakar asielewe nini afanye. Kwa ni raha Geita Gold, tuone itakuwaje, itakuwa ni faida ama la. Yuko pale Lianga anazengea zengea, wakati huo Twalibu anajipanga, imeingia kwenye box, goal! Mikononi mwa Abu Twalibu Msheri. Tuone mwenye spidi hapa ndiye anayemiliki mpira huu. Counter attack wanajaribu kuifanya Mtibwa. Anajiuliza niweke wapi sasa?
Chale Joao Cancelo. Eric Fletcher.
Haya. Hii hapa kuingiza kwenye boxi. Lianga tena anatafuta, lakini mchezo akrobati nzuri sana pale ya kuokoa. Mwamuzi anasema ni foul na ielekee Mtibwa. Yuko chini mchezaji wa Geita Gold. Wakati wa Abu Twalibu Msheri anajiweka sawa, ila nani anakwenda kuchonga ile free kick bado haijafahamika. Menua Lianga, what a save! Na ikamata Abu Twalibu Msheri, anaweka salama Mtibwa Sugar.
Ngoja nizungumze nao Mapote.
Ilikuwa ni shuti kali kweli kweli kwa Said Hamis Juma Ndemla, ile narudishwa huko huko. Hali ni mbaya, uwanja umebendi upande mmoja. Hapa nafasi wanaiseti, watafanya nini? Salima yeye anaiweka pembeni huku Wakagoma, lakini anacheza vizuri bado. Salima yeye anaipambanisha tena. Yusufu Kagoma anawekwa chini. Mwamuzi anasemaje? Wanapeana hongera. Hii ni ishara kwamba ni penalty. Salima yeye ameuchukua mpira ule, alikuwa anaingia Yusuf Kagoma, aliingia mzima mzima kama alivyo kwenda kuzuia ile. Geoffrey Luseke Kigi. Komeni Abubakar aliwasaidia Geita Gold, alidaka penalty ya Boban Bokere Zirintusa. Je, Abu Twalibu Msheri atakwenda kudaka penalty ya Raymond Masota, mtoto wa Geita, mwenyeji wa jiji la Geita pekee ambaye alianza katika kikosi cha Geita Gold Football Club. Ni yeye Raymond Masota na Abu Twalibu Msheri. Haya, Abu Twalibu Msheri, Raymond Masota amecheza. Abu Twalibu Msheri ameisave Mtibwa Sugar. Alichokifanya Komeni Abubakari ni kile kile alichokifanya Abu Twalibu Msheri. Ngoma bado ngumu. Mtu mbade Abu Twalibu Msheri, penalty ya juu aliifuata kama ilivyo, sio ya mbavuni. Tujivunie. Na dakika 90 za mtanange wa NBC Premier League ndani ya dimba la Nyankumbu mkoani Geita zinamalizika, timu zote mbili zikiondoka na alama moja. Mchezo wa kukata na shoka, pira dhahabu, pira miwa, pira sukari tumelishuhudia hapa.